Ni muda wa Bwana, God's time, l'heure de Dieu.
Shalom, shalom ndugu mpendwa msikilizaji wa Bienve Ministries Online. Ninakukaribisha kwenye God's Time ya leo, na niko naomba kwamba uwe tu msikivu, sababu kuna ujumbe mzuri ambao Roho Mtakatifu anataka aseme na maisha yako. Kuna mwanzo mpya ambao Mungu anataka afanye katika maisha yako, katika kazi yako, katika kila kitu unachokifanya. Kuna kitu kipya ambacho Bwana anaenda kufanya kupitia ujumbe wetu wa leo. Na ndani yangu nimesikia kukuongelesha kuhusu namna ya kuingia kwenye mwanzo mpya. Namna gani unaweza kuingia kwenye mwanzo mpya? Namna gani unaweza kuanza upya au kuingia kwenye new season, kuingia kwenye kipindi kipya katika kila sekta ya maisha yako. Namna gani unaweza kufikia kwenye upya? Bible yangu iko nasema kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Ngoja nisome tu Maombolezo sura ya 3 mstari wa 20 na ule wa mstari wa 22 na ule wa 23. Bible nasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Mstari wa 23 nasema ni mpya kila siku asubuhi uaminifu wako na ukuu wako. Yaani ni kwamba Mungu yeye mwenyewe kama kila siku anaweza akawa mpya katika uaminifu wake, katika ukubwa wake, katika rehema yake, katika ahadi zake. Bible iko nasema hivi kwenye Yeremia sura ya 29, anasema mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya heri, ili kukupa tumaini siku zako za mwisho. Ina maana siku zako za kesho Mungu anakuwazia mambo mazuri, anakuwazia mambo mapya tena mazuri. Sasa na wewe lazima uweze kutembea katika ule upya ambao Bwana anakuwazia, ambao Bwana anakuandalia. Ujue kwamba kila dakika ambayo inakuja, ambayo iko mbele yako ni mpya. Kwa hiyo lazima pia uende na ule upya ili uweze kuona mambo makubwa katika maisha yako. Nataka nikwambie mambo kadhaa ambayo yatakusaidia kuweza kuingia katika mwanzo mpya. Na tuko katika mwanzo wa wiki hii, niko na kuhakikishia kwamba itakuwa mpya, kila kitu kitakuwa kipya katika maisha yako.
Kipindi cha Neno la Mungu from Bienve Ministries Online kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Bienvenu Wanzire.
Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza nataka tusome kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 5, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Bible inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Yaani mtu ambaye yuko ndani ya Kristo, mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amebatizwa, mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu, mtu ambaye anamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, Bible inasema mambo yote yanakuwa mapya katika maisha yake. Yaani mambo ya kale yamepita, yamekuwa historia, imekuwa haina tena maana katika maisha yake, yote yanakuwa mapya. Sasa nataka niseme nini? Ya kwamba yule ambaye hajampokea Yesu katika maisha yake, we ni mtu wa zamani. Hata kama uko unaishi saa hii, hata kama unaweza kawa na vitu vipya, unaweza kawa na simu mpya, unaishi, unatembelea gari mpya, uko na vitu vipya, yani wewe unajifikiria kwamba uko mpya, uko kwenye time, Wafaransa wanasema uko kumode, uko a la mode. Acha nikuambie, wewe ni wa zamani, wewe ambaye hauna Yesu, wewe ni wa zamani sana. Kwa hiyo kile ambacho kinatakiwa kikufanye upya ni presence ya Mungu katika maisha yako, ni Yesu katika maisha yako, anakufanya mpya. Yaani nikuambie, mimi hapo unayeniona, unayenisikiliza, mimi naamini ya kwamba mimi ni mpya, sababu yule mtu wa zamani, yule mtu wa zambi, yule muuaji, yule mwizi, yule msherati wa zamani ameshakufa. Yule ambaye anaishi ni mpya, mimi ni mpya. Niko na kusihi rafiki yangu ya kwamba kubali kuwa mpya katika kumpatia Yesu maisha yako, ili kila kitu kiwe kipya kwenye maisha yako. Ile historia yako mbaya ifutike, yale mambo mabaya yafutike, yani zile kumbukumbu mbaya zote ambazo zinafunga maisha yako zifutike. Ni katika kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo mimi nataka niseme nini? Sema tu hapana, sema no kwa mambo ya kale, na kila kitu kitakuwa kipya katika maisha yako. Ninajua kwamba Roho Mtakatifu yuko na kuzungumzia kwamba unahitaji kuwa mpya, na baada ya somo hii nitafanya somo na nitafanya sala na wewe ya kukuingiza kwenye upya, kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Jambo la pili litakufanya uwe mpya au uingie katika mwanzo mpya ni kwamba kuwa tayari kuchukua risk Ya kuenda usipopajua. Hapa sasa naongelea mafanikio ya kawaida. Ili sasa mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lazima uwe tayari kuchukua riski ya kuenda eneo mpya, eneo ambao haujui. Na kwenye masomo ambayo yamepita nilieleza namna gani unaweza ukafanikiwa katika maisha yako. Sikia, ukiendelea kufanya mambo ya zamani utabakia tu yule yule. Ukiendelea kuishi kama wa zamani maisha yako yatabaki hivyo hivyo. Ukitaka mabadiliko kwenye maisha yako lazima ujifunze pia kutaka kujua vitu vipya, kutaka kujua maeneo mapya. Na ili uende sehemu ambao ni mpya, ni lazima uwe tayari kuchukua riski ya kuenda mahali ambapo haujui, kukutana na watu ambao hauwajui, kuenda mahali ambapo hauelewi, kujaribu kufanya kitu ambacho haujawahi kukifanya. Hiyo ni kuingia katika mwanzo mpya. Mungu iko anamwambia Yoshua kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, anasema Yoshua, uwe hodari na moyo wa ujasiri. Yaani mtu ambaye ana uhodari, mtu ambaye ana ujasiri ndani mwake ni mtu ambaye ana destiny ya kufaulu, ni mtu ambaye ana destiny ya kuingia kwenye Kanaani yake. Utayari, ushujaa, utayari. Anamwambia mahali pote miguu yako itakanyaga, nitakupatia hapo kama urithi. Yaani uko unabakia hivyo, uko unabakia wa zamani, unaishi kizamani, sababu unabaki tu eneo ya zamani. Umezaliwa hapo, umekulia hapo, umesoma hapo, umeoa, umeolewa hapo, unafanya kila kitu hapo. Sasa unataka nini kibadilike? Jaribu kuenda eneo mpya, jaribu kufanya kitu kipya, uone namna ambavyo mambo yatakuwa mapya. Utaona, utakutana na watu wapya, utakutana na opportunity mpya. Fanya kitu kipya katika maisha yako, uone mambo mapya yakija katika maisha yako.
Bienve Ministries Online.
Jambo la tatu ni kwamba kubali mabadiliko iliyo ya lazima ili uendane na future yako. Kubali kwamba ubadilike, sababu ukibakia wewe wa zamani, yani badilisha mentality yako, badilisha mtazamo wako, badilisha namna yako ya kuona vitu. Sikia, dunia ya leo sio dunia ya jana. Jana hakukuwa mitandao hivi, jana hakukuwa social media, jana hakukuwa namna ya kwamba unaweza ukaongea na mtu ambaye yuko kwenye bara lingine ukaongea naye live mkao mnaonana. Jana havikukua. Sasa wewe kama ungali naishi jana, kama ungali naishi kijana, wewe kama ungali naishi mambo ya kale, ungali naishi kwenye dunia ya zamani, yani unaendelea kuchelewa kuona mambo makubwa kwenye maisha yako. Lazima uendane, yani ujaribu kubadilika ili uendane na kile ambacho unataka uwe kesho. Sikia nikupe ushauri, wewe ambao unataka uwe mfanyabiashara mkubwa, jaribu kuanza kusoma vitabu, jaribu kuanza kujifunza kwa wale ambao wamefanya vile vitu vikubwa. Jifunze kwao, walianza namna gani, walipitia wapi, walifanya nini. Yani ili uwe mpya, ili ufanye vile vitu ambavyo unatarajia kuvifanya kesho, lazima yani uwe na akili, uwe na uwezo ambao yani sio ule wa leo, lakini uwe uwezo ambao unaendana na kesho, sababu kesho itakuwa complicated kuzidi leo. Kesho kuna mambo mapya ambayo yatakuwa. Kwa hiyo lazima akili yako iwe upya, iwe mpya. Bible iko nasema hivi kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 23, mstari wa 23 inasema, na mfanywe upya wapya katika roho zenu na nia zenu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganyika. Bible inatuambia kwamba tuwe watu wapya, tufanywe wapya, tuvue ule utu wa zamani, vua akili ya zamani, vua tabia za zamani, vua, achana na watu wa zamani ambao mmekuwa nao tu kizamani zamani. Ingia katika new season. Kwa hiyo tambua, jifunze mambo mapya, utaona change, utaona mabadiliko makubwa sana na utaingia kwenye mwanzo mpya ya maisha yako. Jambo la nne litakusaidia kuweza kuingia katika mwanzo mpya yako ni kwamba usione vitu kama zamani. Usione vitu kama vile ulikuwa unaviona jana. Yaani ile kazi ambayo unaifanya pale, kuna watu wanaifanya kwa namna nyingine, kuna watu wanaifanya kwa speed nyingine, kuna watu wanaifanya yani kwa teknolojia wamejiendelesha, wamejiongeza. Kwa hiyo jiongeze na wewe pia. Usione vitu kama vile zamani. Wewe tu ulianziaga hapo na unaendelea hivyo. Hautaki kujiongeza kwenye biashara yako, unafanyaga tu kama ulivyokuwa unafanya zamani. Jitahidi kuwa tena mtu ambaye ongeza value, ongeza thamani ya kile ambacho unakifanya, ongeza ladha kwa kile ambacho unakifanya, ongeza tena, yani weka vitu ambavyo vitavutia, vitaleta watu, vitafanya wakuone tofauti. Usifanye au usione vitu kama ulikuwa unaviona zamani. Mambo yanabadilika. Kuna mwimbaji mmoja alisema mambo yanabadilika, mambo yana, yani unatakiwa uishi kila siku kwamba leo tena sio kama jana. Kwa hiyo lazima nione vitu kama leo, nisivione kama jana. Jana niliona hivi ikanifanya nikashindwa. Jana niliona hivi ikafanya kwamba nikatereza, nikakosa. Kwa hiyo leo ona tofauti, ona upya. Mungu akafungue macho yako uone mambo kama yalivyo leo, sio kama jana. Utaona mwanzo wako utakuwa mzuri na utafanikiwa kesho na siku zote za maisha yako, ukiwa unaona kila siku kwa namna mpya. Jambo la mwisho ambalo nataka nikuzungumzie kwamba ili uweze kuingia katika mwanzo mpya ni kwamba kata mahusiano na vitu vibaya na watu wabaya wa zamani. Kata connection nao. Kama unataka ufanye mambo makubwa, kama unataka uingie kwenye new season yako, usibaki na wale watu wa zamani, usibaki kufanya vile vitu, matabia tabia mbaya, watu ambao walikuwa nakubeba kwenye mambo yasiyofaa, watu ambao walikuwa nakushauri vibaya, watu ambao mlikuwa mnakunywa nao pombe, watu ambao mlikuwa mnaiba nao, watu ambao mlikuwa mnafanya nao mabaya. Acha kushirikiana nao, ingia ukashirikiane na wale watu ambao wanaendana na upya wako, wale watu ambao wanaendana na mtu wako mpya, na kile ambacho unataka uwe kesho, kile ambacho unataka ufanye kesho. Jiunganishe na watu wapya, achana na watu wabaya. Mezali iko nasema, yani ukiambatana na watu wabaya utakuwa mbaya. Yani watu wako wa karibu, watu wanaokuzunguka wanaonyesha wewe ni nani. Yani bila hata wewe kujitambulisha, ukitambulisha tu marafiki zako watano, watu wako mabest wako watano, automatic wewe unapata identification yako. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa nakufanya kwamba usifanye vizuri, usiendelee, walikuwa nakupeleka kwenye njia mbaya, jidisconnect na wale watu na jipatanishe na watu wazuri. Kuna watu wazuri ambao Mungu amekuandalia kwa ajili ya mwanzo mpya wako. Kwa hiyo omba Mungu kwamba akukutanishe na wale watu na akupatanishe nao ili uweze kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Na mimi nataka niombe na wewe ambaye unasema kwamba nataka niwe na mwanzo mpya, nataka nipokee Yesu, niwe kwanza mtu mpya ili kila kitu kianze upya katika maisha yako. Natamani tu nikuombee. Najua Roho Mtakatifu ataendelea kukufundisha. Na wewe ambaye utahitaji pia maelezo zaidi au ushauri, utaweza kuwasiliana na mimi tu, utanitumia message yako kwa hiyo namba yangu ya +256 7848 98257. Utaweza kuwasiliana na mimi, lakini nataka tu uweze kurudia hii sala nyuma yangu ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uwe mtu mpya. Tulia tu na uweze kufanya hii sala fupi pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako siku ya leo. Ninafungua moyo wangu kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unifanye mtu mpya. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Roho Mtakatifu uniwezeshe kuyatimiza mapenzi ya Baba. Asante Yesu kwa kuniokoa. Mungu akubariki sana. Acha niweze kuombea. Baba, ninamwombea msikilizaji na mtazamaji ambaye amesikia neno lako. Bwana, ukutane na maisha yake, umfanye mpya. Kila kitu atakachokifanya Bwana akakifanye kwa upya. Mambo yote ya zamani yaliyokuwa yanashindikana katika maisha yake sasa hivi yamekuwa mapya. Ninatangaza mafanikio na baraka, ninatangaza utajiri, ninatangaza afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Ninamdisconnect na kila kitu kibaya kilichokuwa kinafunga maisha yake, kilichokuwa kinaharibu future yake, kilichokuwa kinaharibu kazi yake, kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mgonjwa ninamwombea uponyaji, huyu mwenye shida ninamwombea amani, huyu mwenye kilio ninamwombea furaha kwa jina la Yesu Kristo. Ukambariki aingiapo na atokapo, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki sana, na hakikisha unashare ujumbe na watu wengi sana kwenye contact zako, kwenye magroup mbalimbali. Fanyika tu mwinjilisti, lakini pia niko naomba support yako ili vipindi vyetu viendelee kuruka kwenye radio na TV mbalimbali. Wasiliana na mimi tu kwa namba hiyo, na mchango wako ni wa faida sana ili watu wengine wabarikiwe. Jehova Mungu wa mbinguni akuchekeshe, in Jesus name, amen.
Karibu.
Kwa mahitaji ya maombi na ushauri, tuma message kwa WhatsApp number +256 784 898 257. God's time. Muda wa Bwana. Le temps de Dieu. Le temps de Dieu. Le temps de Dieu.